Zuena.
Kuanzia leo utapokea pesa nyingi sana.
Asante sana.
Kipala kichwa cha bure.
Asante sana jamani Zuena.
Zuena huyo.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa na Zuena leo kwa mara ya kwanza?
Mimi kwa kifupi, tangu nizaliwe siwahi kumuona Zuena na muona kwenye TV. Najisikia raha. Yaani huyu ni zaidi ya Michael Jackson, huyu ni zaidi ya Beyonce, huyu ni zaidi ya Shakira. Huyu ndo star wa Tanzania, ni mzuri, anajielewa, sio muuni. Amepata hela bila kudanga. Ni katika wanawake waliopata hela bila kudanga ni Zuena peke yake Tanzania.
Amina.
Ana tatizo na mtu. Ana muhuri wa Mungu, ni star wa maana. Wewe Diamond kata mastar wote akuja kuigiza na Diamond. Diamond alitoa video hizi, alitoa ya Zuena na ile lakini ya Zuena ikabamba.
Atapita, alianza atapita kaja ya kwangu. Kwa kuwa na Mungu ndani yangu.
Na alimpa hela nyingi Zuena, akaenda akagawia watoto yatima. Ana mihela, hataki kujitangaza.
Kama wengine kama hao wananipenda, nyie ni nani mtu anipenda?
Jamani.
Eti wanasemaga si oh, alikuchukua wewe hauna mitako.
Nani?
Hasa wenye mitako mikubwa huko Mbagala Mbande huko.
Lakini Zuena, we ni timu gani?
Mimi wewe mimi ni tofauti. Mimi hapa jirani yako. Mimi ni Simba kabisa kindakindaki.
Tuache. Jamani lako, jamani nimemkamata Zuena jamani.
Unataka uniambie unampa swaga Zuena au?
Mimi Zuena akiwa kwangu, ni wanawake wote nawaacha. Huyo ukiwa naye kwanza na nuksi zote na mikosi. Ni wale wanawake akiwa na mwanaume anatajirika, akikuacha unakuwa maskini.
Lakini Zuena wewe bado mjane unajua.
Sina nuksi.
Mimi Zuena mimi nimemuona, ila Zuena tuongee ukweli. Una macho mazuri, wewe ni mzuri, unajua kuigiza, umemnyanyua Diamond. Diamond vitu vyote anavyoigiza waga anawapiga chini, lakini wewe kwenye video yake umempiga chini. Pale pale ulivyokuwa kama unataka kuna nini kwenye pikipiki, sio unataka kukubaka pale, unaigiza. Uliigiza vizuri. Diamond mpaka umemsikia. Mimi nimependa pale unavuta sigara pale. Zuena navuta na sigara, sina nini.
Yeah, sigara fulani hivi.
Na, anaanzaje Diamond?
Anabandika na kope.
Habari gani kaka? Najua unanisikia, sikia.
Nami ni unanisikia.
Zuena kawacha wote, Zuena ndo huyo hapa.
Unaweza ukamuoa.
Eh?
Uko tayari Zuena, uko tayari akuoe huyu shetani wangu?
Hakuna mwanaume yoyote duniani wa kumkataa Zuena. Kama kuna mwanaume wa kumkataa Zuena basi Zuena tunaweza kanikubalia.
Muulize kama atakukubalia.
Kama una maokoto basi tutaelewana tu.
Foto yako.
Mimi nina nyumba Kariakoo, naweza nikaiuza hata bilioni 3 nikamkabidhi.
Si mabati zone wamekulipa bwana ubalozi.
Mabati Zuena wale ni Tanzania.
Mabati zone tumelipo.
Unavyoongelea mabati bora Tanzania ni hawa hapa. Hawana tatizo, wana hela, wana vibali vya Mungu.
Bati zone.
Kwa hiyo Zuena na wewe ni barozi wa mabati
Bati zone.
Zone Tanzania.
Tanzania.
Tupo hapa, tuna relax, tuna enjoy.
Yeah. Tunachukua hela kama kawaida tuna enjoy.
Kuna hela, tuna njaa sisi.
Tuna njaa ndogo ndogo.
Tunakula, tunashiba, tunapata hela ya kuonga mademu zetu.
Sasa unaambia nini walikuwa wanakuchukulia poa leo unapata ubalozi?
Mimi nimefurahi sana kupata ubalozi wa mabati bora Tanzania, mabati ambayo yana kutu mpaka, yani ni mabati ambayo Tanzania hakuna.
Mabati ambayo yana lala hata ukilala ndani huwezi umwa. Huwezi umwa kwa mabati haya.
Ya. Zuena nafurahi kukuona. Mungu akubariki.
Yeah, nimefurahi pia, you know.
Kati hapa tunaona story ambayo ina trend kuhusiana na Zuchu kuandika waraka kuhusiana na Diamond kwamba wameachana kwa muda. Kwa hiyo ile taarifa ulipokeaje kama mtu ambaye ni influencer?
Mimi kama ni msanii, mwanamuziki, mwigizaji, unajua kila kitu kinakuwa kina muda wake. Hata kuandika huo waraka, kuachana kwa muda, si ni kwa muda tu, lakini watarudiana. Kwa hiyo haina shida, ni ya kawaida, mambo kama kawaida. Ni ya kawaida sana kwa Tanzania hapa patakuwa vingine, lakini kwa sisi huko nje tumeishi sana Marekani wapi, mambo ya kawaida sana. Kuna ndoa za mikataba zipo. Labda mnaona kwa miezi mitano au mwaka, miezi kadhaa. Kwa hiyo mambo ya kawaida sana. Yeah.
Juma Lokole naye pia ameondoka kwenye kipindi kile cha Mashamsham.
Hiyo yani hilo ndio limeniumaga sana. Kwa Juma Lokole imeniumiza sana kuondoka pale Mashamsham, lakini kila mtu ana mamlaka yake mwenyewe, maono yake anayo mwenyewe. Baba kaona pale hapamfai kwa sasa, ameamua kumove on kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye ndo anayejua kwa nini katoka pale, kwa nini katoka Mashamsham. No, hatuwezi kumjaji Juma Lokole, huwezi jua kwa nini ameondoka pale. Ingawa vingi vinasemeka chini kwa chini, lakini sisi wengine sisi sio waombea wa hivyo kama yeye Juma Lokole ni mbea yeye mwenyewe. Kwa hiyo umbea wake Juma Lokole hawezi kuutoa. Kwa hiyo tumwache Juma Lokole, lakini alikuwa ni shemeji yenu zamani Juma Lokole jamani. Nilimpendaga sana zamani. Lakini sasa ilikuwa zamani sawa. Kama miaka 5 nyuma hivi. Yeah.
Vipi penzi lake lilikuwaje?
Alikuwa tamu sana.
La Juma Lokole.
Alafu vile kwa ni sambo, unaona vinywele vyake fulani vile, you know. Yeah.
Uko tayari kurudiana na Juma?
Mimi akiniambia bwana Zuu turudiane, mimi niko tayari, nampenda.
Mlikutana wapi na Juma Lokole?
Alafu unajua mambo ya kutembea tembea sana zetu, unaenda hapa hapa unakutana na wasanii wengi hivyo. Yeah, hivyo tukutane naye ma location tu. Alikuwa kwenye mambo yake, si unajua mambo yake yale, ombea ombea.
Mtu aina gani?
Juma Lokole ni mtu fulani ambaye hapendi shobo na watu wengine, hapendi kufuatilia maisha ya watu wengine kiufupi.
Lakini watu wanajua ni mbea.
Ile ni kazi tu, sio kama umbea ni maisha yake, no, ni kazi. Yeah.
Sawa sawa.
Juma Lokole na Gigy Money.
Mimi niko tayari kurudiana naye. Yo Gigy Money kwa nani kukai?
Kwa Juma Lokole nasikia sha date night Gigy Money. Aliniambia Gigi mwenyewe.
Hamna kawaida. Mwanaume yeyote lazima uwe na wanawake wengi.
Gigy Money mimi aliniambia mwenyewe. Gigy Money ndo alioniambia mimi nisha date na Juma Lokole.
Ni sawa, ni sawa.
Gigi mwenyewe. Sio wewe.
Ni sawa.
Mimi Gigi rafiki yangu sana.
Mimi hawezi kuniuma.
Aliniambia mimi Juma.